What made you go back to Harmonize?
Kwa sababu nilikuwa nampenda tu.
Oh, kwa hivyo hata mkiachana mara kwanza mapenzi yako yameisha kabisa.
Nili move on, lakini ni mtu ambaye yani alikuwa yupo.
But what went wrong? Nini ilitokea this time round mpaka ukasema pana no?
Shit happens.
Kwa sababu mimi sio mashine, mimi sio robot, mimi ni binadamu. Sometimes I do mistake. But the good thing is kwamba unapofanya mistake kujua kama umekukosea, ni kukubaliana na hali hiyo, kuambia moyo kwamba yes, you did it wrong.
I don't know what to say. Unajua tulikuwa tuko maybe ile too much.
Close.
Na yeah.
So you've moved on.
Yes.
Uko na nani sasa?
Mtu anatokea Kenya.
Ha?
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Wakati mwingine unapata habari ambazo sio za ukweli na inakuwa vizuri kusikiza from the horse's mouth, yani kusikiza kutoka kwa mhusika mwenyewe. Kuna issue ambayo haikwepeki kabisa Kajala, na tumezungumza kuhusiana na P-Funk, but mahusiano ambayo alikuwa pia makubwa sana yako ilikuwa ni yako na msanii Harmonize. Hili halikwepeki. Kuna kipindi mlikuwa mmeachana, alafu ukaishi maisha yako vizuri, alafu akakurudia na alitumia nguvu nyingi sana, aliweka ma billboards, akanunua magari, akaita majina lako. What made you go back to Harmonize? Kitu gani kilikufanya umrudie?
Kwa sababu nilikuwa nampenda tu.
Oh, kwa hivyo hata mkiachana mara kwanza mapenzi yako yameisha kabisa. Ulikuwa hauja move on kabisa.
Yes. No, so siku move on. Nili move on, lakini ni mtu ambaye yani alikuwa yupo hivyo. Then alivyoomba msamaha nilijua, I don't know, hivyo. I don't know what to say.
But you went back, you were in love, you guys looked so good together. Mlikuwa kama mapacha vile. Hata ulikuwa unaficha kwenye video zake kama ngoma ambayo naipenda sana, Nitakubeba, I love that song.
Yeah.
Ile song ilikuwa ni aliandika mahususi kwa ajili yako? It was for you.
Yeah.
Oh wow. Oh wow. Another song I love pia ni Deka. That song is amazing.
Yeah, but nzuri nyimbo zake.
But what went wrong? Nini ilitokea this time round mpaka ukasema pana no?
Shit happens. Yeah, ndo naweza nikasema tu.
Like what? Ulimkosea, alikukosea?
Tu, eh?
Yeye ndo alikukosea ama wewe ndo ulimkosea?
I don't know what to say.
Ah, see, no, it's just, usiache mitandao. Usiache, ngoja nijibu. Usiache watu wajijazie. Unayo fursa hii ya kuweza kuongea na Mkenya ambaye anajua hajui. Watu wasikujudge.
Labda mazoea, mtu akisha kuzoea sana. Anakuchukulia poa.
So yeye alikuwa anakuchukulia poa.
Yes. Yani unajua mi hata si, yani hata simlaumu kwa sababu yeye ni kijana mdogo. Maybe alikuwa anahitaji space. Unajua tulikuwa tuko maybe ile too much.
Close.
Na yeah, mara kwanza nahisi aliona kama it's a joke. Unajua kusema kwamba nataka huyu mtu niwe naye 24/7. You understand? Mnaamka wote, mnaenda wote gym, mnafanya hiki, mnafanya hiki. Labda alikuwa anahitaji space yake, yani afanye na vitu vyake vingine. Yes.
Did you maybe ulimpata akiwa amecheat labda?
Yeah, siwezi kuongelea hiyo.
But inaweza kuwa chanzo labda.
Yeah, we don't have to talk about it.
Original yangu mimi niko emotional sana mzazi. Niko emotional sana na nirudi tu kwa kusema kwamba naamini life is just once. Kuna mifano tu midogo yani kwamba ukiwa ukiangalia tu example after tumefight imekuwa hivi na hivi, you never seen her going anywhere and talk about it.
Yes.
Hajawahi. Na naamini kabisa angeamua labda kwenda kuzungumza, huenda maneno yake angeweza kuniharibia.
Kuongelea.
Umeona? Angeweza kuniharibia na of course alikuwa na vitu vingi vya kufanya vya kuni damage, lakini still amekuwa akinihurumia hata kipindi hicho. So sometimes mtu unaenda mbele unaangalia okay, kumbe hapa nilijikwa, kwa sababu mimi sio mashine, mimi sio robot, mimi ni binadamu. Sometimes I do mistake. But the good thing is kwamba unapofanya mistake kujua kama umekukosea, Ni kukubaliana na hali hiyo, kuambia moyo kwamba yes, you did wrong. Kuiambia nafsi yako, kwa sababu naamini kwenye mwili wa binadamu kuna akili na nafsi ndio vinazungumza kwenye kufanya decisions. Kwa sometimes akili inatakiwa strong, iambie nafsi kwamba yes, you did wrong, ulinipeleka sehemu pabaya. Nafsi inamaanisha moyo. Umeona? Kwa hiyo we never had time to talk, hatujawahi kukutana tukazungumza kwenye simu. But you can see like someone is just minding her own business and ni mtu ambaye matured na malengo yake and anajua what she need.
Have you moved on?
Me? Yes.
Kwamba umepata mchumba mwingine?
Yes.
Eh? Hiyo sasa imenipatana, yes. Eh?
Yes.
Mbona
Mbona what?
faster?
Faster, how many months?
Si ungengoja ngoja kidogo angalau.
Miezi mingapi imepita?
Mingi, sio mingi sana, miezi sijui.
Mingapi?
So you've moved on.
Yes.
Uko na nani sasa?
Mtu anatokea Kenya.
Ha? Uko hizo ni jokes. Ngoja, unatania. Unatania.
Kwa nini nitania sasa? Hamnitaki?
Sio kwamba ngoja, mhusika anatoka Kenya.
Mnanirudisha Tanzania? Ndio.
Du. Una bidii.
Ya nini?
Kuna post uliweka kwenye story, ulikuwa umeandikaje? Ulikuwa umepost nini Paula, na ukasema I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako. Hakuna kutumia P2 tena. I'm ready to be a mother again. Are you?
Yes, I'm ready.
So
Nawaletea mtoto wa Kikenya.
True story.
Yes.
I say, umevunja moyo watu wengi ujue. Wah!
Watu walikuwa wanafanya wanasubiria wanafanya.
Walikuwa wanasubiria kurusha mikuki yao ya sumu wakitegemea watakupata, lakini ndio hivyo tena. Kajala is gone.
Taken.